Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na seneta wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah ameweza kutuma ujumbe huu mzito kwa vijana wa Gen Z kabla ya maandamano yao kung'oa nanga rasmi siku ya kesho. Kulingana na seneta huyo wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah, kwanza ameweza kuanza kuwaomba viongozi wakuu wa serikali Kenya Kwanza waweze kutimiza walichoweza kukiahidi kwa wananchi Kenya. Pia kulingana na kauli iliyoweza kuizungumza siku ya jana Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba maandamano ya siku ya kesho hayataweza kufanikiwa, seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto kufuta kauli hiyo, kwani mipango ya Gen Z ambayo wanazidi kuipanga kwa ajili ya maandamano ya siku ya kesho kwa njia moja ama nyingine ni lazima itaweza kufanikiwa. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya kujitokeza katika mtandao wa X wakiweka wazi kwamba huenda maandamano hayo yakaweza kujitokeza kutokana na jinsi ambavyo mabango yanazidi kuchapishwa katika mitaa mbalimbali na pia ujumbe ambazo zinazidi kusambazwa zikitumia hashtag ama alama ya reli ya kwamba tukutane Tuesday. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiamini ya kwamba wataweza kulazimika kusitisha biashara zao hasa kwa maeneo ambayo maandamano yameweza kulengwa kufanyika siku ya kesho, hasa kutokana na madhara makubwa ya maandamano ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, seneta wa kaunti ya Busia Mheshimiwa Okiya Omtatah akipinga kauli ya Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba maandamano ya siku ya kesho hayataweza kufanikiwa. Je, maandamano haya yataweza kufanikiwa ama hayataweza kufanikiwa? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.